Naomba nikuulize.
Wewe uliza.
Hivi Dondoza ni mtoto wa kaka yako?
Ndio.
Ana haki gani kwako mama?
Hivi umekuja kunikorofisha Tom, si ndio?
Hapana. Nimekuja kukuuliza mama, si kukukorofisha.
Hapana. Bali umekuja kunikorofisha Tom.
Sawa mama. Vyovyote na iwe. Lakini kwa nini mnafanya hivi Dondoza?
Kwa hiyo ndo amekutuma, si ndio?
Kama swala la chuo limeshindikana, ni heri akarudi kijijini akaendelee na maisha yake kuliko mateso humu ndani.
Hatuenda popote na hapa ndo amefika.
Mimi kama mimi nitamsafirisha, sishindi kumpa 50,000 ya safari.
Ole wako unikosee, mimi ni mama yako, nitakuachia radhi.
Mama, kama ninachokifanya si dhambi kwa Mungu, basi sikosei. Kama ni dhambi kwa Mungu, itakuwa nakosea. Lakini lazima Dondoza aondoke.
Dondoza! Dondoza! Njoo. Embu bwana, acha unafiki wako, una usingizi kweli wewe. Nimekuita hapa nikuachie maagizo. Wanangu nadhani unafahamu hawapo. Ninachokuamrisha ukae hapa hadi hapo watakaporudi. Ukisha wafungulia mlango ndio utakapoingia nao kulala. Sawa?
Kwa hiyo shangazi, mimi nimekuja kuwa mfanyakazi.
Nikwambie kitu Dondoza, hapa ndo umefika. Sitaweza kupoteza pesa zangu kumlipa mtu mwingine na wakati wewe upo. Una kazi gani?
Lakini shangazi, unavyonifanyia mbona sio vizuri lakini.
Ndio hivyo. Ole wako uende kinyume na mimi, ndipo utakapojuta.
Ni mgeni katika hili jiji. Sijui nitaanzia wapi. Tangu nifike najua ndani, lakini nje sitoki. Mateso haya Mungu mwenyewe ndo anajua.
Fred.
Dennis, kula bwana, au agiza basi hata kinywaji.
Hapana Fred. Tatizo muda. Ishakuwa usiku hii. Rudi nyumbani.
Dennis, muda bado bwana. Saizi bado mapema, hebu enjoy, jiachie, agizia chochote unachokihitaji.
Fred. Nipo hapa kwa ajili yako ndugu yangu. Kuhakikisha wewe ubaki kuwa salama hivyo hivyo. Naomba turudi nyumbani.
Dennis, unai nini nyumbani? Hebu enjoy bwana.
Imeshakuwa usiku sasa na kiza kinatanda. Naomba turudi nyumbani.
Kwani kazi yako ni kumlinda au kumchunga huyu?
Kazi yangu ni kumlinda na kuhakikisha kwamba anakuwa salama muda wote. Hilo ndio jukumu langu. Na sasa muda umeshakwenda, nahitaji tuweze kurudi nyumbani.
Ni kweli Dennis, kunilinda ni jukumu lako. Sawa, nimekuelewa. Basi tumalizeni tuondokeni.
Sawa.
Wanangu, nimewaiteni hapa, kuna tatizo.
Tatizo? Tatizo gani tena mama hilo?
Nimepata taarifa kutoka kijijini, bibi yenu amefariki.
Shangazi, unasema bibi yangu amefariki?
Ndiyo.
Hey, bibi yangu shangazi. Bibi yangu shangazi.
Kelele! Hivi unajifanya wewe una uchungu sana kuliko mimi yule si mama yangu mimi yule. Wewe una uchungu gani?
Najua shangazi kwamba yule ni mama yako mzazi alokuzaa, lakini hata mimi ni bibi yangu, amenilea toka nikiwa mtoto. Inaniuma shangazi, inaniuma.
Hivi wewe hujitambui kwamba wewe ni mjukuu tu ambaye ni kovu? Mimi ni mwanae kabisa ambaye ni kidonda. Hilo ulitambui? Hebu kelele bwana, kutupigia hapa kelele saizi sisi unatuletea mkosi tu.
Mama, hebu achanage naye huyu asikuumizege kichwa chizi tu.
Mama huyu sio binadamu kabisa. Mama huyu ni unyama. Mama si mwanao lakini huyu. Ah.
Hivi wewe si ulisema wewe utampa nauli aende kijijini? Nenda kampe sasa nauli aondoke. Si bibi yake amefariki?
Lakini sio kwa staili hii mama unavyofanya.
Ah.
Pole sana. Mimi najua naumia sana katika moyo wako. Ila sio wakati wa kulia sasa. Ni wakati wa kwenda kujiandaa. Kwa sababu tayari mama ashapiga simu kule, ameambia endelee na mazishi.
Dada,
Maana mimi siwezi kumzika bibi yangu tu.
Mimi najua itakuuma sana, ila kwa sababu ya umbali tulionao ndio maana mama aamua kufanya hivyo. Ila usijali.
Sawa, lakini nitakapoondoka siwezi kurudi tena.
Hapana, hutaki kufanya hivyo DONDOZA, kwa sababu bibi tayari ameshafariki kule, utabaki na nani wakati bibi amefariki?
Nitaendelea na kilimo, maana bibi yangu aliniachia shamba. Alafu naenda kumuona Denisi wangu.
DONDOZA, sisi wanaume tunajua sisi Denisi hawezi kukaa muda mrefu akakusubiria wewe. Au ushawahi kuwasiliana?
Hapana, hata kama itakuta tofauti wowote ule, nitaendelea tu na maisha yangu.
Sasa kwa mfano unamkuta amepata mwanamke mwingine inakuwaje?
Tom, nimeshakwambia chochote nitakachokikuta kijijini, awe na msichana mwingine, awe hayupo, awe ikoje, mimi nitaendelea na maisha yangu tu, siwezi kurudi huku.
Sawa, fanya kile ambacho moyo wako unataka, ila sitaki nikutupe. Nitakupa milioni 2 kwa ajili ya kuanzia maisha. Unasikia?
Nimekuelewa tu, nitashukuru.
Basi naomba tunyanyuke tuondoke tukajiandae. Nakuomba tunyanyuke. Dadake, shemeji unamtegemea ameenda mjini na wala hayuko huko kijijini. Je, bado una wazo la kubaki huko?
Maamuzi yangu yako pale pale. Mjini siwezi kurudi kakaangu.
Utabaki na nani huko? Na ukipata matatizo nani ambaye atakusaidia?
Bibi alibaki na nani hapa kijijini? Na matatizo amesaidiwa na nani?
Lakini yeye alikuwa anatumiwa pesa kila mwisho wa mwezi. Je, wewe nani atakutumia?
Sikiliza Tom, nikwambie. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa nitalima vibarua. Jumamosi na Jumapili nitalima kwangu na maisha yataendelea. Kwani lazima mimi nije huko mjini?
Dada, lakini kwa nini unataka kujiumiza? Lakini kwa nini unataka kujizeesha? Haya sio maisha ya kuishi huku.
Sikiliza Katomu, nikwambie. Ni bora nizeeke kwa kufanya kazi ngumu kuliko kuzeeka kwa majonzi na huzuni. Nimechoka. Najua unanionea huruma Katomu. Unaumia. Lakini hapana. Mimi siwezi kurudi tena da. Siwezi. Taishi mwenyewe tu hapa hapa kijijini.
Sawa, kama umeamua hivyo. Ila shangazi yako ushamwambia?
Leo hii mimi nitaenda kumwambia. Kesho mtaondoka nyinyi, mimi mtaniacha.
Sawa, ila usiumie sana na usibaki kuwa mnyonge kiasi hicho, yatakwisha. Naomba tuondoke.